Wakati jeshi la polisi mkoani Manyara nchini humo likimhoji mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kufuatia tuhuma nzito za ukatili na unyanyasaji dhidi ya mfanyikazi wake Hashim Ali, wanasheria na wanaharakati wa haki za binadamu wametoka hadharani na kutaka hatua zaidi za kisheria zichukuliwe dhidi ya mbunge huyo endapo tuhuma zinazomkabili zitathibitika kuwa za kweli. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Mbunge Gekul anatuhumiwa kutoa maelekezo kwa kundi la vijana wake kumuingizia chupa sehemu ya siri ya haja kubwa mfanyakazi wake Hashim Ali au kumpiga risasi kwa madai ya kwamba alitumwa kimkakati kwenda kwenye hoteli yake ya Pali Lake View Garden. Sakata hilo liliibuka baada ya video kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii nchini Tanzania ikimwonyesha Hashim alieleza jinsi alivyofanyiwa ukatili huo na Gekul ambaye hadi majuzi alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria kabla ya kutumbuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan Jumamosi usiku, ingawa sababu za kutumbuliwa kwake hazikuwekwa bayana. Akizungumza na DW, mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu nchini Tanzania LHRC Bi Anna Henga amesema kitendo alichotendewa kijana huyo cha kuingiziwa chupa katika sehemu ya siri ya haja kubwa ni kitendo cha kinyama na kwamba kama itathibitika ni kweli mbunge huyo alishiriki kwa namna moja ama nyingine, basi hatua za kisheria zinapaswa kuchukuliwa ili kuleta usawa kwa jamii.
Tukiipa nafasi vizuri mahakama ikachukua ushahidi vizuri, ikaweza kuhukumu kwa haki, kwa sababu kitendo alichotendewa kijana ni kibaya sana sana sana, kama itathibitika ni kweli na kadhalika. Kwa hiyo sisi ni kitendo hiki ni kibaya, tunakilaani, na kama kweli kimefanyika basi aliyefanya anatakiwa achukuliwe hatua.
Tukio hilo la kijana Hashim Ali kufanyiwa kitendo cha ukatili na unyanyasaji limepokelewa kwa maoni mseto na wananchi wa kawaida, huku nao wakitaka sheria zichukuliwe endapo itabainika mbunge huyo alishiriki katika unyama huo kwa namna moja ama nyingine. George Kasela ni mkazi wa jijini Mwanza nchini Tanzania, anasema:
Mimi nadhani sheria ifuate mkondo wake, uchunguzi ufanyike, lakini mwisho wa siku uchunguzi ukikamilika, nadhani sheria ichukue mkondo wake na iwe fundisho kwa watu wengine wanaotumia madaraka yao au nyadhifa kubwa zilizopewa na serikali ili kuwakomesha watu wasiokuwa na uwezo.
Kufuatia taarifa hizo kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku wanaharakati wa masuala ya haki za binadamu nchini Tanzania wakipaza kelele kuhusiana na kitendo hicho cha kinyama alichofanyiwa kijana Hashim Ali, jeshi la polisi mkoani Manyara lilithibitisha kumkamata mbunge Gekul jana Jumapili na kumfanyia mahojiano. Kamanda wa polisi mkoani Manyara George Katabazi alithibitisha kukamatwa kwa mbunge Pauline Gekul na kwamba wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Pauline Gekul ambaye alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania, uteuzi wake ulitenguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan juzi Jumamosi usiku. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Tukisalia katika sakata hilo hilo la tuhuma za unyanyasaji na utesaji zinazodaiwa kufanywa na aliyekuwa naibu Wizara ya Sheria na Katiba wa Tanzania aliyetenguliwa hivi punde, mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul, mwenzangu Sudi Mneti amezungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara eneo la tukio George Katabazi, na kwanza alitaka kujua mtuhumiwa yuko wapi kwa sasa.
Mtuhumiwa huyo Pauline Gekul yupo nje kwa dhamana. Aliitwa leo akahojiwa na dhamana yake inaendelea.
Anasema nini baada ya kukutana naye? Nyinyi ndo polisi.
Yeye anakana hizo tuhuma. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kuchunguza zaidi, lakini yeye anakana kuhusiana hizo tuhuma.
Kamanda, lakini mbona mmechelewa kuchukua hatua wakati jambo hili lipo mikononi mwenu tangu Novemba 11 kwa mujibu wa mlalamikaji Hashim Philemon, na lilipozuka tu katika mitandao ya kijamii juzi, kwa upande wa rais ikachukuliwa hatua ya kumweka pembeni, ingawa sababu zake hazijawa wazi?
Tulishachukua hatua, sio kwamba tumechelewa kuchukua hatua, tulikuwa tumeshachukua hatua. Sasa sijajua hatua kwa kiwango gani, lakini tulishachukua hatua na sasa hizi hatua zinaendelea kuchukuliwa, kwa sababu tukio la kwanza lilivyoripotiwa, hii zikaja tuhuma baada ya tuhuma nyingine. Ni sehemu yenye mtiririko mmoja, same transaction. Kwa hiyo sio kwamba tulichelewa, ilikuwa ni tuhuma zimetolewa, tukaendelea kuchunguza na hizo zikaja zikaonekana. Kwa hiyo
Kutokana na kisa hiki, pengine wakosoaji wanahisi bado polisi mnaogopa kushughulika na watu wenye nyadhifa kubwa kisiasa, au hamna nguvu hizo?
Hapana, hapana, tuogopi, kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa kuzingatia haki, weledi na uadilifu, na ndiyo kauli mbiu ya jeshi la polisi. Kwa hiyo haki, weledi na uadilifu Hiyo ndio inatufanya tufanye kazi zetu. Kwa hiyo hatuogopi mtu kwa sababu tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Ridhaa ya kwenda kupata matibabu, yani fomu ya PF3 mmetoa nyie, mnaweza kutathmini kiwango cha athari cha majeraha? Mwenyewe anasema kapigwa vibaya na kuingizwa chupa katika maeneo ya siri.
Sasa hilo nikilitoa nitakuwa naharibu upelelezi na uchunguzi wetu, kwa sababu hizo ni taarifa za kiuchunguzi za upelelezi. Ni vyema sasa nisizielezee. Baada ya kesi kusikilizwa zitatolewa mahakamani. Kwa hiyo naogopa sana kuzitoa kwa sababu ya kuharibu upelelezi wa kesi ya uchunguzi wenyewe.
Wakati wote huo mtuhumiwa ameonyesha ushirikiano, manake ziko habari nyingine nasema alitoroka, alifanya jaribio la kwenda huku.
Mtuhumiwa alionyesha ushirikiano kwa sababu aliitwa na wito akafika, ametoa ushirikiano kwa sababu kumbuka, na yeye ana tuhuma ambazo anawalalamikia dhidi ya vijana. Kwa hiyo tuna tuhuma mbili, tuhuma yeye kama mlalamikaji, wakati mwingine kama mtuhumiwa. Kwa hiyo na yeye ana haki zake kwa pande zote mbili. Kwa hiyo sisi polisi tunachofanya ni kufanya upelelezi wa kina dhidi ya hizi tuhuma zote mbili.
Ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Katabazi kama alivyozungumza na mwenzangu Sudi Mnette.